Ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa MTV Tanzania, karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 30 mwaka 2023. Karibu tukafanya uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo kutizama kile ambacho kimeweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hii leo. Tukianza na magazeti ya michezo, ni leo gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu, lakini Dira michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Machinga Sport, Habari Leo michezo, lakini Mwanahabari michezo, gazeti la Mwananchi pia tunalo juu ya meza, la gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Demokrasia, bila kusahau gazeti la Habari Leo. Ndiyo magazeti ambayo tunayo hapa, na tutahakikisha tunakuletea kile ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi kwenye zile kurasa za mbele za gazeti haya ya siku hii ya leo. Bwana, karibu sana Mashushi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera wanakuletea ofa kwenye msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya, ili kusudi waweze kukufungia CCTV camera majumbani kwako, ofisini kwako na sehemu yoyote ambapo unahitaji kuweka kuwa salama zaidi. Uzuri zaidi, teknolojia hii bana imeboreshwa zaidi kwamba wanaweza kukuunganisha wewe na kamera zako kupitia simu yako na utaweza kuona kile ambacho kinafanyika popote pale utapokuwa duniani, haijalishi ndani ama nje ya Tanzania, basi wewe utaweza kuona kila kitu bana. Karibu sana, wacheki kupitia namba zao za simu ambazo utaziona kwenye tangazo chini ya video hii, alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu. Bwana, mkononi nalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha mbalimbali na huku likisomeka Simba yashtukia ishu Botswana. Simba yashtukia ishu Botswana, lakini pia Ahali Yanga hii ni hatari. Licha ya kukesha video waingia ubaridi, kocha kiungo wao wafichua ya kambini, wabeba kila kitu kasoro hewa. Anasema striker Azam FC da noma, anasema huko Singida gari limewaka, Arsenal hamna kitu. Ile ni gazeti la Mwanaspoti linasema Twiga Stars muda ule ule. Twiga Stars muda ni ule ule. Hizo ni habari ambazo zimeandika kwenye kurasa mbele, unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Kata kiu yako ya kimichezo na burudani, ikiwa ni Novemba 30 mwaka 2023. Unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwanaspoti na kisha ukasoma zaidi mengi ambayo yameweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi huko. Lakini gazeti la Dira michezo na burudani ndilo ambalo nalikamata mkononi mwangu likimuonesha hapa Jean Arthur Baleke mbele ya mwalimu. Nafikiri kuna kitu walikuwa wakiteta wakizungumza na mwalimu Benchika ambaye siku ya jana kwa mara kwanza ameingia kambini kuzungumza na wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Clubs, ikiwepo kujitambulisha na kuwafahamu vizuri, na baadaye walielekea kwenye uwanja wa mazoezi huko Mo Arena Bunju kwa ajili ya kutrain. Gazeti hili linasema Benchika akutana na wachezaji Simba Sport Clubs. Benchika akutana na wachezaji Simba Sports Club, lakini Baka aongeza mkataba wa miaka miwili Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni gazeti la Dira michezo na burudani likiandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako alafu tuweze kwenda sawa. Gazeti la Wamachinga Sport likiwa na picha kubwa kabisa ya kocha wa Simba Sport Club Benchika, linasema Benchika aanza kazi rasmi Simba, Pacome Zouzoua atamba kuifunga Al Ahly, lakini Prison ya ichapa Dodoma Jiji FC pale Sokoine. Likimaliza hivyo ukurasa wa mbele likiwa limependeza zaidi, unaweza ukapata nakala yako na ukalisoma. Gazeti la Habari Leo michezo linasema makocha wa mjadili Benchika. Makocha gani hao? Mimi sijui, ila kwa undani zaidi unaweza ukasoma ukafahamu ni makocha wa wapi na ni makocha wa aina gani ambao walipata muda kuweza kumjadili kocha huyu mpya wa Simba Sport Club Benchika. Lakini Visti Bongo ya Harmonize yapasua kimataifa. Hii ni album mpya ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy imepasua kimataifa. Anasema Prisons yaifunga Dodoma Jiji, Yanga yaahidi ushindi kwa Al Ahly. Yanga yaahidi ushindi kwa Al Ahly. Ni mechi ya tarehe 2 siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa, itakuwa ikichezwa pale dhidi ya Yanga na Al Ahly kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hilo ni gazeti la Habari Leo limeweza kuandika hayo na kutanabaisha mengi zaidi kwenye kurasa za ndani, huenda ukafaidi na kuyafahamu mengi ambayo hujaweza kuyafahamu. Kamata nakala yako. Na lipa kisogo na kamata gazeti la Mwanahabari michezo linasema Yanga kuanza na Haring FC, Simba na Tembo, Azam na Alliance. Lakini pia mwanamitindo Jacinta aingia tano bora ya Future Fairs. Lakini pia bosi Simba atoa tamko zito, afanya kikao kizito na wachezaji. Bosi Simba huu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Saleh Mohamed Traigena akionekana hapa. Lakini wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakitrain hapa, Aziz Ki Pacome Zouzoua kwenye ukurasa huu wa mbele wa Mwanahabari michezo na burudani. Pata nakala yako tusome huko ndani tuone yale ya kimichezo ambayo yameweza kuandikwa. Na hapa kisogo magazeti hayo na kamata gazeti la Mwananchi hali linasema mapya ya Chongolo ni yapi? Huyu ni katibu mkuu, aliyekuwa katibu mkuu ambaye kwa hivi sasa amejiuzuru. Lakini polisi wawili mbaroni madai ya kuwa mlinzi wa baa kwa bunduki. Lakini mkemia aeleza alichobaini kupitia vipimo vya vinasaba. Hili ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hayo. Chongolo hatimaye siku ya jana kikao cha kamati kuu ya CCM NEC waliweza kukaa na kukubaliana, rais kusema amekubaliana na barua yake ya kujiuzulu katibu mkuu wa CCM, hivyo nafasi yake itakaimiwa na baadaye atachaguliwa mtu mwingine ambaye ataweza kuendeleza pale alipoishia Daniel Chongolo. Gazeti la Mwananchi hilo nalipa kisogo, unaweza kulitafuta na ukapata nakala yako zaidi na ukafahamu yale mengi ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo. Gazeti la Mwanahabari lipo hapa mezani kwangu linasema Paul Makonda, Rais Samia ameridhia ombi la Chongolo, aweka wazi kuwa ombi la kujiuzuru kwa Chongolo limepokewa na kuridhiwa, lakini pia atangaza majina ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti ngazi ya mikoa bara Zanzibari pamoja na ndani ya chama. Lakini pia ajali zaendelea kuongezeka nchini, 13 wafariki basi la ardhi kugonga treni. Shilingi bilioni 9 za Rais Samia kusomesha wataalamu bingwa bobezi 601, lakini mwalimu jela maisha kwa kulawiti mwanafunzi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora likiwa limeandika hayo, ikiwa ni Alhamisi ya Novemba 30, 2023. Pata nakala yako uweze kufahamu mengi zaidi kutoka gazeti hili la Mwanahabari. Lakini gazeti la Demokrasia likiwa limepambwa pia na picha nyingi sana, linasema kwa Chongolo hali si shwari. Kwa Chongolo hali si shwari, lakini nasema Zito Kigoma sasa tumechoka kuitwa Walundi. Anasema hatma mashirika mizigo ya Iva. Hili ni gazeti la Demokrasia, unaweza ukapata nakala yako na ukaweza kusoma zaidi yaliyoweza kuandikwa huko ndani. Gazeti la Habari Leo ambalo tunakwenda kumaliza nalo linasema Chongolo aondoka CCM kupata mtendaji mpya. Serikali yapata bilioni 82 mradi bonde la Msimbazi. Rais Samia TAMWA ni sehemu ya maisha yangu, lakini darasa la 7 6 kuhitimu pamoja 2027. RC agiza matuta alama za reli basi likiua 13 huko Singida. Basi la Alice limeweza kuua na kuchukua uhai wa watu 13 na wengine wakijeruhiwa. Malasusa abana wachungaji kuomba omba sadaka. Huyu ni Malasusa abana wachungaji kuomba omba sadaka. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Bwana, tunamaliza hivyo leo kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo Novemba 30, 2023. Lakini kabla sijamaliza nikupe taarifa njema kutoka Mashushi Technology, wataalamu wa vifaa au mifumo ya kiulinzi kama CCTV kamera wanakuletea ofa ya Krismasi na mwaka mpya. Waweze kuwaona, waweze kufungia kamera za CCTV sehemu zako za biashara, sehemu yako ya makazi, ili kusudi uweze kuwa salama zaidi na ujihakikishie ulinzi, na utaweza kuona kile ambacho kinafanyika nyumbani kwako, kwenye eneo lako la biashara kupitia simu yako ya mkononi. Wanao uwezo huo watahakikisha Kuunganisha ili kusudi uweze kufanikisha swala hilo bana. Wapigie kupitia namba zao za simu, tangazo utaliona hapo, namba za simu ziko hivyo, chukua namba za simu na wapigie na uwaelezee kipi ambacho unakitaji, na wao pia watakusikiliza. Uwe na wakati mwema. Hii ni MTV Tanzania.